Karibuni katika mfululizo wa siku hizi 10 za maombi. Tuko katika somo la saba linalosema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Yeremia 29 fungu la 11 linalosema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zetu za mwisho. Huko juu mbinguni malaika ni watiifu, wanamtii Mungu. Ndiyo maana ikaambiwa kama ilivyo juu mbinguni, maana mbinguni ni kielelezo cha utii kutoka kwa malaika kusikia sauti ya Mungu. Tunaambiwa kisa cha baba mmoja aliyepanga safari na mke wake, safari ya masaa 11. Walipoipanga ile safari ikaangukia, ikakutana na safari ya mchungaji aliyeomba sana Mungu amtendee muujiza, maana alikuwa amechelewa safari yake ya kwenda Cuba kuwahi uwanja wa ndege. Akamkutanisha na huyu ndugu na mke wake waliokuwa wamepanga safari ya masaa 11. Masaa 5 yakawakuta mahali pa kuweza kumsaidia mchungaji kupata nafasi ya kwenda airport ili akaifanye kazi ya Mungu. Vivyo hivyo Mungu atafanya namna kwenye hitaji lako, atakutanisha na hitaji ambalo ukiwa umeomba kwa mapenzi yake, atakutanisha na namna ya kusaidia ili kusudi lako liweze kutimizwa. Mungu akusaidie. Omba kwa mapenzi ya Mungu na utashangaa jinsi ambavyo Mungu atakusaidia uweze kufanikiwa. Mungu akubariki sana.